Mtu wa Mungu.
Ndio.
Ah, umerudi tena eh?
Ndio.
Ninachoona kwako, naona nyota yako iko kwa mwalimu.
Ndio.
Mwalimu. Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi, nyota yako iko kwa ticha. Kwa ticha kabisa.
Ndio.
Wewe ni mwalimu kwani?
Hapana.
Uliwahi kukaa kwa mwalimu?
Hapana.
Uliwahi kuwa na mahusiano na mwalimu?
Ndio.
Alikuwa anataka kukuoa au ni shuleni?
Ilikuwa ni shule.
Alikuwa anakusaidia masomo shuleni?
Ndio.
Hivi hiyo ni lazima, ili akusaidie lazima uwe naye mapenzi eh?
Hapana.
Ulifaulu?
Ndio.
Eh, amekusaidia kweli. Na mimi nilikuwepo eti hukuniwahi kuniona hapo shuleni mlipokuwa na wewe na mapenzi na wewe mwalimu?
Sikuwahi.
Eh, sasa nimejuaje?
Hapo ndo nashangaa.
Nilikuwepo. Umenisahau?
Sikumbuki.
Safi sana. Mimi nashukuru amekusaidia ukafaulu. Sasa shida ni moja.
Ndio.
Nyota iko kwake au labda akuoe yeye.
Ndio.
Umeshaolewa?
Hapana.
Kwa hiyo yeye atakuoa au?
Sijajua.
Sasa mimi ningemkushauri akuoe kwa sababu nyota yako iko kwake. Nyota ya kila kitu amechukua nyota yako. Alikuwa amekupenda sana, kwa hiyo akaenda kukufunga ili usimpe mtu mwingine mapenzi. Kwa ile awe ni wewe wa kwako tu. Kwa hiyo amechukua nyota yako ameishikilia. Kwa hiyo kama bado hamjavunja hayo mahusiano na ikavunjika kweli, ukienda kwa mtu mwingine yeyote, na wewe ni mrembo, wewe ni piskali kabisa, ukienda unaachwa, ukienda unaachwa, ukienda mtaachika. Na ukitaka angalia hata watu ambao uko nao, ambao unakutana nao, alafu wewe unakuwa kama kiongozi. Naona.